Kwa maana yake ukimwangalia kila Sabri Kondo akina Lame Kilawi kwa kiujumla, unaona kama Coastal Union ni timu ambayo ni imara zaidi. Wametupa test ambayo kwa tunahitaji, kwa sababu sisi sio kama wenzetu. Sisi tunahitaji timu ambazo zipo ligi kuu Tanzania bara watupe challenge. Sisi ndio bingwa, ni bingwa mtetezi wa kombe ya SADB Federation. Ili uweze kuwa bingwa lazima ukutane na mechi ngumu zaidi. Tumekutana na mechi ya Coast ambayo ni ngumu zaidi. Coast ameingia ndani ya mfumo, amepigwa bao 3-1. Of course mechi kwa ni bora zaidi, lakini kuna unahitaji ni kufuzu katika hatua inayofuata na kweli tumefuzu.
Umesema wenzenu kina nani walipata labda game zao zilikuwa ni nyepesi?
Hiyo inajulikana tu kwa Makolo wamepewa timu za daraja la tatu, daraja la nne. Ndio hizo timu hata raundi inayofuata atapewa timu za daraja la tatu, daraja la nne.
Lakini Azam pia si amepewa
Ndo Azam sio. Azam wamepewa championship, na kama mmefanya utafiti timu za daraja la kwanza katika mashindano ya SADB Federation wameonyesha ushindani zaidi kuliko hata timu zingine kama wamefanya utafiti.
Mbeya City.
Kwa sababu gani?
Ndio.
TMA inashika nafasi ya 5 kwenye championship ikiwa na alama zake 41, ina michezo 22. Ukizungumza Mbeya City kwa sifa, maana yake unatakiwa na waliocheza na Simba jana pia wazungumze kwa sifa.
Kwanza umezungumza vitu vile, umezungumza TMA au ukazungumza na Mbeya City. Ukisema Mbeya City ni timu, ni jina tu ndio limeshuka, lakini wachezaji ni wale wale. Angalia asilimia kubwa Mbeya City. Mbeya City ni mzoefu katika ligi kuu Tanzania bara. Pamoja na kushuka kwake, unaona na kikosi kipana ambacho ana deserve kurudi ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana ukuta Azam amepata changamoto. Hawa TMA ndo tuseme ni bado ni watoto wadogo tu ambao nauliza kweli.
Na Stand United,
Yaani TMA bado, kwa sababu azungumza mechi ya jana TMA bado wanajitafuta, ndo kwanza hajawahi kuonja hata ladha ligi kuu. Nikwambia championship kuna watu wameshindikana, ndio wao unakuta Stand United amemtoa Fountain Gate, si ndio? Kwa Stand United wa chama la wana ni watu wakubwa, na ukiangalia kwa kivizi zaidi wanasema ligi daraja la kwanza ni ngumu zaidi kuliko madaraja mengine, kwa sababu kule ukienda ligi kuu unakuwa kweli umeiva. Ndio unaona kina nani, kina Mbeya City, kina Mtibwa. Of course kwa maana yake nikizungumza Mbeya City na wao wengine akina chama la wana Stand United walikuwepo ni bora zaidi kwa sababu wana uzoefu, walishacheza ligi kuu Tanzania bara na washacheza na wakili. TMA ndo wanaanza kukua, yani
lakini ina wachezaji ambao tayari pia wameshiriki ligi kuu TMA.
wachache zaidi na hawana uzoefu. Unaweza kuwa na wachezaji lakini wewe timu hauna uzoefu. Nasema Mbeya City wachezaji wazoefu na timu ni wazoefu. Lakini TMA sio wazoefu, wana wachezaji wachache wachache ambao wakina Saliboko walicheza kidogo, si ndio? Lakini hawana uzoefu kama hizo timu kama Stand United na kadhalika. Tukisema wanacheza timu daraja la tatu au daraja la pili, tunasema kama kina TMA ambao anakutana naye raundi ya 16 nao daraja sio la pili sio la tatu. Lakini sisi Yanga tunakutana na timu ambayo wako ligi kuu. Tunazozungumza Coastal Union msimu uliopita ameshiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika, ni wazoefu. Yaani mashindano ya CAF washacheza. Kwa timu kama hiyo unapiga bao tatu, akati jiulize tu. Kwani Simba hajakutana na Stand na Coast hapa Benjamin Mkapa? Walikutana naye. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Refari Jafet Smart kutoka alikuwa anatoka wapi? Kutoka Katavi. Ndo aliamua tu mechi kumaliza, lakini Coast akapata ushindi hapa. Lakini Yanga anaifunga Coast na mpira mkubwa zaidi. Kwa maana yake of course na sisi naomba bodi ya ligi na timu zingine tupeni timu ambazo ziko ligi kuu Tanzania bara tupate ile testi ya mashindano makubwa.
Mwalimu, tumeona nchini Misri dabi yao Misri kati ya National Al Ahly dhidi ya Zamalek. National Al Ahly waligoma kuto kucheza mchezo wakiwa hawana imani na mwamuzi, wakitoa masharti kwamba mwamuzi atoke nje ya nchi yao, wao ndo wanacheza. Tukaona kanuni ikafuata, utaratibu ukafuata, mwamuzi akaenda uwanjani na Zamalek wana alama tatu za kwenda kupewa uwanjani. Tumeona dabi yetu ya Dar es Salaam imeshindikana kuchezwa kwa misingi ambayo kila mtu ana msimamo wake. Tunajifunza nini kutoka kwenye dabi ya Misri?
Tunajifunza kitu kimoja. Dabi ya Misri imetufundisha kuwa National ni bingwa wa kihistoria barani Afrika. Ni timu ya pili kwa makombe mengi duniani nyuma ya Real Madrid. Ligi ya Misri ni ligi nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. National amefanya kila kitu, lakini wameamua kusimamia kanuni na sheria ambazo zipo. Kuangalia ukubwa wa National. Blaza, mimi nimefika Cairo. Cairo pale, ukifika Cairo shirikisho. Sikwenda nao, ni kwamba nienda na Zai. Tukopo shirikisho, ni shirikisho unajua wewe la mpira la Misri. Wametenganishwa na ukuta hivi na kambi ya nani ya National. Lakini wakuangalia iko kitu kwa maana yake tumetenganishwa na ukuta. Tunahitaji kusimamia haki.
Kwa ametufundisha na Mungu amejibu kabla muda hujafika, hata wiki moja hajafika. Tulisema vitendo hivi ambavyo mnavyovifanya, kutofuata kanuni na taratibu na sheria, watu watakuja kuwaumbua. Baada ya zile harakati za National kusema bwana sisi tunagoma na nini na nini, kuna watu wakajifananisha sisi na wakubwa kama wao, lakini shirikisho la mpira la Misri wakasema tunasimamishia nini? Tunasimamia haki bin haki. Leo National wameambiwa vitu viwili, aidha kitu kimoja, wakubali kuendelea na mashindano ya ligi ya Misri. Wakikataa ni vitu viwili. Cha kwanza watashushwa daraja na vile vile watafungiwa miaka miwili. Kwa leo unaweza ukashangaa National pamoja na historia yake yote akapotea kwenye ramani ya soka kwa sababu anashindwa kufuata kanuni na taratibu ambazo wamejiwekea. Sisi kwetu tumejiwekea kanuni, na bahati mbaya ukiwasikiliza wachambuzi wengi, wengi wao hawana maarifa ya kujua sheria na kanuni. Wachambuzi wanakuambia ukisoma kanuni ya 34 ibara ya 3 ndogo, wanasema kuwa bodi ya ligi wana mamlaka ya kusimamia, ya kuahirisha mechi. Sio kweli. Katika kifungo kile ametaja dharura, dharura hizo amezitaja tatu. Dharura ya kwanza amesema kama timu na mashindano ya kimataifa kwa mamlaka ambayo wamepewa wao, bodi ya ligi wanaweza kuahirisha nini? Mechi. La pili wakasema, kasoma ile ibara ya pili wakasema ukiwa na wachezaji watatu ambao wa national team, kulingana na uhitaji huo inawezekana tukaahirisha mechi. Ya tatu katika kipengele cha mwisho akasema yakitokea majanga ya dharura, majanga, wakataja pale, wakataja jambo moja akasema kama vita, mafuriko, au timu kupata ajali, tunaweza kufanyaje kukuahirisha mechi. Ndio maana watu wenye akili timamu tunauliza hiyo ibara ya 34 ibara ya 3 ndogo, tutajie dharura ambayo mechi ya Simba wamesababisha kuahirisha hiyo mechi. Wachambuzi wote wanasema kitu kimoja, wanakuambia kanuni ifuate. Sikiliza mdogo wangu, kanuni yoyote, sheria yoyote ina wajibu. Ukisoma katiba yetu nasema hivi, kila mtu ana uhuru wa kutembea muda wote. Mimi na wewe tutoke hapa twende Lugalo tukatembee. Isike. Katiba yetu inasema kila mtu ana uhuru wowote wa kutembea muda wowote. Mimi na wewe Isike sasa hivi twende Lugalo hapa tukatembee.
Utaumia.
Ndiyo, kuna wajibu. Wajibu lazima useme Lugalo bwana, mimi nimekuja, unaomba. Bwana mimi naomba nimekuja kufanyaje? Nakuja kuja kutembea siku fulani. Huo ni wajibu wako. Unanielewa? Sikiliza. Kuna katiba yetu inasema kila mtu ana uwezo, kila mtu katika katiba yetu Isike mnagombana. Isike nimesema hivi, kuna katiba yetu inasema hivi, kila mtu ana haki ya kupata elimu. Haki ya kupata nini? Wewe na mtoto wako utamwambia mwanangu nenda shuleni? Hawezi. Wajibu wako mtoto wako lazima aende shuleni, tuangalie ana umri sawa. Lazima tumwandikishe, si ndio? Baada ya kumwandikisha wewe mwanako tunamwambia ndo apate haki ya nini? Hawa wote wachambuzi uchua wote hawataki wajibu.